Karibu Tuzo Online.
Mpira wa Tanzania unazidi kupiga hatua kila kukicha, wakati vilabu vya Simba na Yanga vikituwakilisha kimataifa. Klabu ya Dar City ipo First League, lakini imepata nafasi ya kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ambayo inacheza Champions League. Sio jambo dogo hata kidogo. Tupo na rais wa Dar City Azim Khan, azungumzie namna ambavyo wamepata nafasi ya wao kucheza na Dar City, lakini pia mwendelezo wa Tanzania kupata uwakilishi na maendeleo kwenye michuano ya kimataifa. Rais, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Kwema?
Salama, habari yako?
Salama kabisa.
Ndio.
Nafasi ya kucheza na Al Hilal kwanza uliipokeaje?
Nilipokea kwa furaha kusema kweli, kwa sababu imetokea ni bahati kupata timu ambayo inashiriki mashindano ya Champions League na imetoka tu jana au leo kucheza na Esperance na ikashinda goli 3-1. Alafu na kupata timu kama hiyo, kusema kweli ilikuwa ni faraja kubwa na furaha kwetu.
Ilikuwaje ukapata nafasi ya kucheza na Al Hilal?
Al Hilal waliangalia timu ambazo zinafanya vizuri ama ni timu ambazo zimecheza na timu kama Simba, labda timu kubwa, wakaona kwamba hapana, sisi hawa Dar City tucheze nao, inawezekana kuna kitu pia ambacho kipo ndani yake.
Bila shaka kwako ni fahari sana kwa namna ambavyo Dar City kila siku imekuwa inazidi kupata wigo wa kujiendeleza.
Ni faraja na ni fahari kwa sababu unapocheza na timu kubwa wenzetu hawa, tumecheza timu kubwa hapa Dar es Salaam Tanzania, tumecheza na Simba, Yanga, labda Azam, wote tumeshacheza nao, lakini kupata mtu ambaye anatoka nje kimataifa ni faraja kubwa na ni kitu cha bahati kusema kweli.
Mipango kwa Dar City kwa hivi sasa ipoje? Mechi za First League zinaendelea, hatukuanza vizuri, lakini kwa hivi sasa timu inaonekana imezidi kutengamaa na leo imepata ushindi mbele ya African Lyon.
Lengo lilikuwa timu yetu ilikuwa bado vijana, confidence ilikuwa iko chini na ni timu mpya kama unavyofahamu, timu ni mpya. Kwa hiyo tukasema dawa kubwa ambayo tutakaweza kufanikiwa ni kutafuta michezo mingi ya kirafiki, na kweli tumeona kidogo matunda ya kutafuta mechi nyingi za kirafiki na kucheza na wakubwa waliotuzidi, tumepata kitu kikubwa sana.
Kuna wengine walikuwa wanaona kama ni jambo ambalo pengine la kujizalilisha, unaenda unacheza na timu kubwa unafungwa magoli mengi, lakini kwa Dar City imekuwa tofauti, imekuwa ikiendelea inafungwa, lakini bado kila siku inaendelea kucheza hizo mechi.
Kama unavyofahamu, jana sisi tulicheza na Azam na Azam walipata ushindi mnono, ushindi mnono wa goli nyingi, na goli zilifika 9, lazima niseme tu zilifika goli 9. Na tulivyotoka hapo asubuhi saa 2, tulivyomaliza saa 4, tulivyomaliza jana ile asubuhi, tukaenda kucheza na Al Hilal saa 9 alasiri uwanja wa JK, lakini walitufunga goli 3-0. Kwa hiyo Al Hilal, yeah. Kwa hiyo tulifungwa jana, zilifungwa goli karibu 12 tulifungwa. Lakini tunapocheza michezo ya kirafiki na kuangalia makosa ya timu yetu yako wapi, hatuendi kugombania kitu pale, hatuendi kugombania fedha ama kikombe. Tunaenda kuangalia makosa yetu yako wapi. Tunapocheza na wakubwa kuna kitu gani ambacho tunajifunza. Hilo lilikuwa ni lengo.
Na bila shaka hiyo pia ndio imesaidia leo timu imepata ushindi wa mabao 4.
Yes, leo umeona tumepata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya African Lyon. Kwa hiyo ni matunda ya jana hayo na wiki iliyopita, ni matunda makubwa kwa sababu tumeyaona leo.
Na tuzungumzie kwa mpira wa Tanzania kiujumla. Simba na Yanga wametoka kucheza kwenye michuano hii ya kimataifa. Unaona tunapiga hatua kwa kiasi gani, japokuwa matokeo kwa timu zote mbili ni kama hawajaanza vizuri hivi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa?
Kwa upande wa Simba ndugu zetu walipitia changamoto nyingi, walipitia changamoto kubwa, lakini sasa mwalimu kafika Benchika, watakaa vizuri. Na Yanga pia ndugu zetu wako vizuri. Ni changamoto tu za mpira, lakini bado nafasi ni kubwa kwa timu zetu za Simba na Yanga, na nafasi kubwa. Hatimaye Tanzania tutapata nafasi ya kuingia mbele zaidi.
Unauonaje mpira wa Tanzania kiujumla kwa namna ambavyo vilabu vimekuwa vikijiimarisha kila siku?
Mpira umekuwa sana, umekuwa simuona sasa mpaka sisi ambao tupo First League tunapata timu za international kucheza nazo. Maana ukiangalia Tanzania mpira umekuwa kama timu ya First League ambayo daraja ya pili taifa inapata mtu wa Champions League wa Sudan, ni sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hiyo tu inaonesha ishara kwamba mpira wa Tanzania umekuwa na wenzetu wanatuamini. Ndio.
Na kwenye FA tunaenda kucheza na Kagera Sugar.
Pengine neno lolote la kumalizia.
Tunaenda kucheza na timu tena kubwa nyingine ambayo hatukuwahi kukutana nao Kagera, tumekutana na timu zingine mbalimbali. Na ni timu ambayo tunasema tunaenda kujifunza kwao pia, kama tulivyojifunza kutoka kwa Azam na Al Hilal Sudan, na wao kwao tunaenda kujifunza. Tunaenda tunaheshimu Kagera Sugar, ni timu ya siku nyingi na inapambana. Kwa hiyo tunaenda sisi kujifunza kutoka kwao.
Watu wanatamani kuiona Dar City ikipanda daraja kutoka First League.
Na Mungu akipenda, unapo hai na uzima, safari itaenda itarudi championship.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru.